Jai Shri Swaminarayan. Hapa ndiyo maeneo ambaye Mombasa Cement anakuja kupita sasa hivi, na vile unaangalia hapa, vile unaona hapa, hawa ni watu wote wenye Mombasa Cement alikuwa wanawasaidia. Hapa ndiyo Mombasa Cement atakuja kupita, anajulikana kama Asu Patel, Hasmukh Patel, the owner of Mombasa Cement. Hapa ndiyo mahali kuna Wahindi, Waarabu, Waswahili, Wakikuyu, watu wote, makabila wote wako hapa na huzuni kubwa wakiangalia vile Mombasa Cement atapita hapa akipelekwa pale Jai Shri Swaminarayan Mosque ya Wabanian pale Nyali. Hii ndio maeneo ambayo inaitwa Mamba Village, Mombasa City, mahali usafara ama masafara ya Mombasa Cement Hasmukh Patel itafanyika. Ukiona hapo hivi, ukiangalia hapo kuna maafisa wa usalama ambaye wamelinda usalama. Tukiwa hapo hawataki tukue na huzuni ya mavita, tunataka kukuwa na huzuni na usalama. Hawa wenye wamesimama pale wote ni wenye wamengoja masafara ya Hasmukh Patel Mombasa Cement. Ako karibu kufika hapa, bado wanajipanga na masafara ya mzee wetu ya mwisho. Hii usafara ujue ni ya mwisho ya mzee wetu Hasmukh Patel. Usisahau kusubscribe kwa chaneli yetu Prado TV. Hapa ndiyo mahali tunaleta kila kitu ambaye inafanyika dunia nzima. Share our videos and comment there down. Rest in peace to our owner Hasmukh Patel, Mombasa Cement. Watu wa Mombasa wote wako na huzuni kubwa sana ya mzee wetu ambaye alikuwa anatusaidia na mambo mengi, na usisahau ma KDF, Kenya Defence Forces, pia wamekava Mombasa Cement kwa sababu alikuwa anasaidia sana Kenya nzima na alikuwa anasaidia mpaka serikali. Usisahau former President Uhuru Muigai Kenyatta pia ashatuma rambirambi zake na pia ako njiani anakuja kwa hii usafara ya mwisho wa mzee wetu Hasmukh Patel Mombasa Cement. Wa Kenya Police pia wamejitayarisha kwa hii usafara wa mzee wetu Hasmukh Patel na usalama tight. Hapa hakuna mchezo. Usisahau the Kenya President William Samoei Ruto pia ako njiani anakuja kwa sherehe kubwa ya mwisho wa mzee wetu Hasmukh Patel Mombasa Cement. Governor Swamad Sharif Nassir pia anakuja. Former Governor wa Mombasa Ali Hassan Joho pia anakuja. Hii maeneo ndiyo raonda ambaye tutafanya usafara kubwa wa Mombasa Cement. Ukiangalia hapo pale wameshajitayarisha kabisa, anatoka pale kwa mosque ya Wabanian ambaye inajulikana kama Jai Shri ya Nyali. Tukienda kwa Jai Shri Swaminarayan, altari kubwa ya Wabanian, mahali tunaenda kufanya sherehe kubwa. Ndio hiyo washaanza safari. Hii ni masafara ya Hasmukh Patel Mombasa Cement. Tuko na huzuni kubwa kama watu wa Mombasa, tukipeleka mzee wetu ambaye alikuwa anatusaidia na mambo za chakula. Tukitembea tumechoka na tupetia maji. Maji iko kila mahali, maji yenye watu wananunua kwa matauni zingine, sisi tulikuwa hatununui, tunapewa maji na Mombasa Cement bila kununua. Ndio huyo mzee wetu amefika, ndio huyo Hasmukh Patel amefika. Hiyo ndiyo mahali mzee wetu ako. Ukiangalia hiyo kitu hapo, hiyo kiti ambayo imewekwa hapo ndani, mzee wetu amewekwa akikaa hapo, wanafanya culture zao za Kibanian. Ndio huyo mzee Hasmukh Patel amekaa tu hapo kama mtu mwenye ako hai.
Hasmukh Patel amekaa hapo, amevaa t-shirt ya white na amekaa tu akiangalia hao vile mambo zinaendelea. Wameweka mzee kama mtu mwenye ako hai. Hii ni safari ya mwisho wa mzee wetu. Usisahau kusubscribe to our channel Prado TV. Hii ndiyo channel kubwa ambayo ni number 1 dunia nzima. Usisahau kusubscribe kwa Prado TV Kenya. Thank you so much. Usisahau kusupport our cameraman Mr. Awilo Wilson from Mombasa Nyali, ambaye amefanya kazi kubwa sana, na pia mimi Hassan Prado. Thank you so much. Please enjoy.